Habari ya asubuhi. Yaani zile mbegu za paka, ile nyeusi na nyekundu kwa rangi, mbegu zile za paka unachukua 7 au 14 ama 21, unaweka kwa nyungu ambacho ni cha udongo. Kile kinyungu kinatengenezwa vizuri cha udongo. Andika majina ya wote ambao unawadai pesa, uliwakopesha lakini hawajalipa, na pia hawataki kulipa na wanakusumbua kulipa. Sasa inaweza kuwa ni nyumba yako uko nayo, watu wanakodisha hawataki kulipa. Inaweza kuwa ni bosi wako umemfanyia kazi na hataki kulipa. Inaweza kuwa ni mtu alikukopa na ukamkopesha lakini hataki kulipa. Sasa andika chini majina hayo. Jambo la pili, kunja hiyo na majina kwa karatasi, uweke ndani ya nyungu juu ya hiyo nini, hizo mbegu ambazo umeweka kwa nyungu. Alafu kama Mungu amekujalia umepata mafuta ambayo ninaita cross oil ama judgment oil. Judgment oil ndio mafuta ya Truth Revealer. Sasa unanyunyiza juu yake, funika hicho kichungu ama hiyo nyungu weka kwa moto, ichomeke mpaka itakuwa kama makaa. Ikishakuwa kama makaa, kila ambacho utafanya weka chini itulie. Kisha tulia, chukua hizo vitu kwa mkono, inakaa kama makaa nyeusi nyeusi. Ita majina ya ule mtu ambaye anafaa kulipa, ita mara 21. Wakati unaipa mara 21 unafanya hivi, ukibomoa ikuwe kama mchanga, kama unga unga. Sasa kupasuka ikuwe kama unga inakuwa rahisi. Fanya fanya hivi, itapasuka kwa mikono yako ikuwe unga. Kwa chini ya ardhi, ukinyunyiza chini ya ardhi, utakuwa unaongea majina ya ule mtu, unamwambia vile unataka alipe pesa zako. Hawataweza kujizuia, hawataweza kujizuia. Wanangu, kuna mtu mmoja ameona hii video, manake hii video niliiweka juzi. Kuna mtu mmoja ameona hii video na amefanya hiyo kazi jana tu. Usiku wa leo amenishangaza, amenipigia simu, amesema huyo mtu amepiga nduru na akasema ampigia simu kwa simu, anamwambia amsamehe kwa nini amechelewa kulipa pesa yake. Leo kwa kufikia saa 2 atakuwa anamlipa pesa zake. Sasa saa hii ninapotoa hii video nimepigiwa simu na huyu jamaa alipiga usiku, anasema saa hii saa 1:30 ako kwa hiyo ofisi, amempigia mwambia aende achukue amlipe pesa zake, na saa hii saa 1:30 ameenda kwa hiyo ofisi. Hili jambo limekaa miezi 6 wakisumbuana. Sasa imenitia moyo nirudie, chukua makaa weka kwa kichwa yake. Kwa kufanya hii video utakuwa umeakisha makaa ya moto juu ya kichwa ya mdeni wako. Yule yeyote ambaye ana haki ya kukulipa pesa yako, lakini anapeleka peleka hivi, fanya hii video, utaona mkono wa Mungu ukiingilia kati kupitia haya maarifa. Mungu akubariki. Fanikisha, utafaulu. Asante.